Abraham was 90 years old and nine. The Lord appeared to Abraham and said unto him, "I am the Almighty God. Walk before me and be thou perfect." Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Mungu wetu ni muweza ya yote.
Arai Akuj yok na epedori ngakiro daang.
Jambo ambalo alikutana naye Abrahamu akamwambia.
Akiroit na eriamuni tolimok Abraham.
Hata kabla hatujafika katika sehemu hii ya mstari ya sura ya 18.
Eroko tani nyenangani a 18.
Alimuongelesha akamwambia, Akiwa na miaka 99,
Abu tolimok tama. Eyakar ngikaru 96.
Ilikuwa imebaki moja iwe 100.
Edongit ekaru epei tanang 100.
Akamwambia Abrahamu,
Tolimok atamar Abraham,
"Mimi ni Mungu wako.
Arai ayong Akuj kon.
Enda mbele yangu.
Kape ngaren kang.
Ukawe mkamilifu."
Tarau itwaan ni ateni.
Bwana asifiwe sana.
Ekiro Akuj kipuroe.
Ili Mungu aweze kutimiza kusudi lake maishani mwako,
Topedor Akuj tosubakina ibore anikon.
Anataka mtu ambaye ni mkamilifu.
Esaki Akuj itwaan ni ateni.
Yes, yeye ni muweza wa mambo yote.
Ipedori iyong ngakiro daang.
Lakini anahitaji watu ambao ni wakamilifu.
Esaki Akuj ngitunga lu ateni.
Wakamilifu kwa njia gani?
Ngitunga lu ateni alorot kali?
Wakamilifu kwa kumwamini yeye.
Ngitunga lu elemuna akinup ngesi.
Ya kwamba ana uwezo na ana nguvu ya kubadilisha hali yote.
Akinup ngesi atamar epedori ngakiro daang kori ilokonyi ngakiro daang.
Ukishamwamini Mungu kwa mambo yote,
Kinup iyong Akuj a ngakiro kadaang.
Wewe jiweke mbele zake.
Kiwakin iyong ngaren keng.
Na uwe mkamilifu.
Tarau itwaan jik ni ateni.
Waweza kuniuliza ukamilifu wa aina gani,
Ipedori iyong kingisi atamar arauni itwaan ateni aloger kali?
Ndio, waweza kujiangalia uone wewe sio mkamilifu.
Ipedori iyong kingolikin atamar arai itwaan ni anginyes.
Lakini Mungu anataka uwe mkamilifu.
Esaki Akuj iyong tarau itwaan ni ateni.
Mkristo huwa mkamilifu kwa njia gani?
Ekristoit erauni itwaan ni ateni
alorot kali? Kwa njia ya kumpokea Kristo awe mwokozi wa maisha yake.
Akidiar Kristo tarau eketeyeran akiyar keng.
Ukishamkubali Yesu awe katika maisha yako,
Na ichamuna iyong Yesu aloboyor kon,
hapo ndipo ukamilifu wako unaanzia.
Neni ngesi isiakina ateni kon.
Unaweza kujaribu na hali yako wewe na hauwezi.
Ipedori iyong kidwang ngakiro kon kadaang.
Lakini wamhitaji Yesu awe ndani yako ndio uwe mkamilifu.
Isaki iyong Yesu topedoreta ngakiro kon tarata na ateni.
In other word, anamwambia Abrahamu, ili mimi niweze kutimiza ahadi zote,
Atopedor ayong asubakin ngakiro nakolong alimuni.
Hata ukiwa katika hali hii ya uzee wako,
Tani iyei namojong nakon na.
Nakuhitaji tu uende mbele zangu.
Asaki ayong toloto ngaren kang.
Na uwe tu mkamilifu.
Tarau itwaan ni itemokino.
Be perfect.
Tarau itwaan ni itemokino.
Na mimi nitatimiza kusudi langu juu yako.
Asubakini ayong ngakiro nakolong kalimokini iyong.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ekiro Akuj kipuroe.
Bwana anataka watu wakamilifu ili aweze kutimiza.
Esaki Akuj ngitunga lu ateni.
Ana uwezo na ana mamlaka.
Eyakar ngesi ngikilinga
There's no doubt about it.
Emam ibore ni ipiyori ngesi.
Hakuna shaka, hakuna shaka.
Emam ibore ni ipiyori ngesi.
Mungu ana uwezo wa kufanya mambo.
Kotere eyakar ngesi ngikilinga lu
At 99 years, unaweza imagine mtu wa miaka 99 jinsi alivyo.
Kisubakini iyong loger lo iyei iyong.
Wakati huu sio wengi ambao wako hiyo miaka.
Meere ngitunga daang eyakasi ngikaru ngulu.
Kwa sababu miaka hiyo sio michache.
Mam ngikaru ngulu nyekidioko.
Lakini Mungu anashikilia ya kwamba ni lazima atatimiza kusudi lake.
Na tama Akuj asubakini ngesi loger lokolong alimuni ngesi.
At 99, katika miaka 99,
Ngikaru 99.
Mtu wa kawaida ni mtu ambaye hana nguvu.
Itwaan jik nipalem alukilinga eyakar.
Ni mtu ambaye hata memory hana.
Ngitwaan ni emam tani ngatameta.
Ni mtu ambaye mambo yake inaenda pole pole.
Ngakiro keng daang arau amojong na arai aka.
Lakini Mungu anamwambia, "Enda tu mbele yangu na uwe mkamilifu.
Tama Akuj itwaan en kape ngaren kang tarau iyong itwaan ni ateni.
Na utaona vile nitakavyofanya."
Na ingolikini iyong ngakiro na asubakini ayong.
Wapendwa, tunahitaji kuwa tu wakamilifu mbele za Bwana.
Arai cha ngoni alemun araun ngitunga lu ateni.
Yeye ana uwezo wa kufanya mambo yote ambayo ni muhimu.
Eyakar ngesi ngikilinga lu esubakinea daang.
Kanisa letu tukiwa wakamilifu, wapendwa,
Yok kirau ngoni ngitunga lu kerit Akuj.
Mambo makuu ambayo tunayatarajia tutayapata.
Ngakiro naapolok nakidarunit ngoni kiinakinio.
Bwana anataka tu uende mbele zake tu na uwe mkamilifu
Esaki Akuj toloto ngaren keng towotu iyong tarau itwaan ni ateni.
na aweze kutumizia ahadi zako.
Esubakini Akuj nakolong arekinit tani kon.
Alimwambia Yeremia katika Yeremia 32 mstari wa 27.
Tolimok Jeremia tolimok.
Anarudia hayo maneno tu akisema ni jambo gani ambalo ni zito kwangu?
Tobong'ok tama akiroit ani egong anikang.
Na hata anajibu anasema hakuna.
Tama nabo ngolo kana emam.
Nguvu za Mungu hazina kipimo.
Ngikilinga Akuj emam akiroit na iretakinete.
Na hakuna kitu ambacho kinaweza kumchanganya.
Emam ibore ni iretakini kori emam ibore ni ilokonyikin.
Yeye ni Mungu ambaye ako na uwezo.
Akuj na eyakar ngikilinga.
Nguvu zake hata tunaziona katika Mwanzo.
Ngikilinga keng kingolikinit tani anakisiakinet.
Mwanzo 1 tunaona vile anavyo nguvu nyingi.
Akisiakinet apei eyakar ngikilinga.
Aliweza kuumba ulimwengu na akaweka kila kitu ambacho kiko katika ulimwengu huu.
Tosuba kopit. Kiwaak ibore daang ni eyei nakopit.
Akaweka miti, akaweka wanyama na lolote ambalo liko katika ulimwengu huu.
Kiwaak ngikito. Kiwaak ngitieng. Ka ibore daang ni eyei nakopit na.
Yeye ndio alifanya hayo yote.
Ngesi kolong asubakini.
Hata asubuhi ya leo ni yeye amekufikisha asubuhi hii.
Akwaar naka ngesi kitanang iyong.
Kumaanisha ya kwamba ana uwezo.
Atamar eyakar ngikilinga.
Kumaanisha ya kwamba hakuna kitu ambacho ni nzito mbele zake.
Mam ibore ni egong anikeng.
Bwana asifiwe sana.
Ekiro Akuj kipuroi.
Kuna mifano mingi sana katika Biblia
Eya ngakiro nakaalak na Bibilia.
ambao inaonyeshana nguvu za Mungu.
Na idodiunito ngikilinga a Akuj.
Mingi ambao hauwezi hesabu.
Nakaalak na penyimarun.
Tunaona akitoa wana wa Israeli katika kule Misri,
Engolikisi elemuni ngide Israel anakop ana aboliare.
mahali ambapo wameteseka, wamekuwa katika shida nyingi.
Kotere aboliare kech ayakatar ngichan.
Na hata tunasoma katika Exodus 14 mstari
Engolikisi nabo akitabu ngina.
weza hali ambayo ilikuwa ngumu.
Na alemunea ngitunga nabo alochan. Toyuu nabo alochan alu ayakatar.
Kule Red Sea
Abu toyuu ngitunga ngulu nabo kama.
akaweza kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Katika Red Sea aliweza kuipanga na kuipangua na watu wakaweza kupita.
Abu torek ngitunga ngulu na apot ngitunga ngulu tanyarata ngesi.
Na uwezo wa Mungu ukawa ni mkuu.
Ngikilinga Akuj luapolok.
Aliweza hata kuwatoa watu katika hali ambayo ilikuwa ngumu.
Tolem ngitunga nakiro anakaalak na ayakatar.
Hiyo inamaanisha jinsi Mungu anavyo nguvu nyingi.
Idodiunit eger lo arai ngesi Akuj.
Bwana asifiwe sana.
Ekiro Akuj kipuroi.
Hatuwezi hata sahau jinsi alivyowafanyia vijana watatu
Tolimu ngakiro naapolok na asubakinea ngikijana luuni.
waliokuwa kule Babylon.
Lu ayakasi nakop ngina.
Aliweza kuwaokoa katika tanuru ya moto.
Abu toyuu ngitunga ngulu anakim.
Bwana asifiwe sana.
Ekiro Akuj kipuroi.
Yaani huyu Mungu wetu ana nguvu za ajabu.
Akuj na yok eyakar ngikilinga luapolok.
Huyu Mungu wetu ana nguvu za ajabu.
Akuj na yok na eyakar ngikilinga luapolok.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ekiro Akuj kipuroi.
Ninataka kukuletea haya ili uweze kujiangalia na shida ambazo unazopitia.
Kalimokinit ngakiro daang kingolikinea ngitan lu iyakar iyong.
Ama ujiangalie katika njia ambazo unazopitia.
Tani itoruni Akuj nakiro na itorit iyong.
Nataka kukuhakikishia Mungu ambaye tunayemwamini sisi ni Mungu ambaye ako na uwezo.
Akuj na kilipit ngoni nakinupit. Akuj na eyakar ngikilinga.
Ni Mungu ambaye ako na nguvu.
Akuj na eyakar ngikilinga.
Nguvu zake ni za ajabu.
Arai ngikilinga keng luapolok.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ekiro Akuj kipuroi.
Wakati Sara alicheka,
Na akenia Sara.
Mungu aliweka ahadi.
Abu Akuj kichikak.
Akamwambia Sara hapo mstari 14, akamwambia Sara, hata kama umecheka, kuna kitu kimoja nitakachokifanya.
Tolimok Sara. Niang 14. Tama Sara tani ikenit iyong. Akiroit apei na asubakini.
Mimi ninakuahidi siku ya leo,
Kechikak aya akwaar kamana.
kama kuna jambo lingine nitakalolifanya, ni kwamba siku ingine, mwaka ingine kama siku ya leo,
Akiroit nasak tosubak. Akwaar kamana, akwaar ache ekaru eche.
utakuwa na mtoto kijana.
Idouni iyong ikoku nisapat.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ekiro Akuj kipuroi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ekiro Akuj kipuroi.
Katika maisha yetu wapendwa, challenges ama mambo changamoto ambazo huwa tunakuwa nazo
Alotooma akiyar yok. Eya ngakiro nakaalak na kitorit ngoni.
ni kwamba sisi huwa tunakosa kuamini.
Atongop ngoni akinupit.
Tunakuwa na kizuizi kwa sababu hatuamini.
Mini ekidor kotere emam ngoni nyikinupit.
Kama Sara jinsi alivyojawa na mambo ya kutoamini,
Loger lo ayakar Sara etau lope anupitor.
hata sisi wakati mwingi tunafika kiwango hicho.
Enangene ngoni da loger ngolo.
Na wakati mwingine hata tunaposikiza mahubiri mahali hapa,
Na enangea wache airasi tani akiroit a Akuj.
huwa tunayaona kana kwamba ni mahubiri tu yananenwa.
Engolikisi atamar arai cha ngakiro na iruoroi.
Na wakati mwingine tunaichukulia Tu hivi hivi,
Atolemasi akiroit a Akuj arai kori poyo.
Labda hata wakati mwingine tunacheka tu.
Akwaar ache atokianata.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ekiro a Akuj kipuroe.
Ni kwa sababu hatuamini yale ambayo yanayoambiwa.
Kotere nyikinupit ngakiro na iyeni Akuj.
Sara alikuwa kiwango kama hicho, fika mahali ya kutotii, ya kutoamini ya kwamba Mungu anaweza fanya hivyo.
Ayakar Sara etau kama ngolo. Etau lo atamar kane nyoni asubakini sai.
Bwana asifiwe sana.
Ekiro a Akuj kipuroe.
Na Biblia inatuambia na Sara akacheka,
Abu akiroit a Akuj tokian Sara.
akajiuliza, mimi niwapo mkongwe hivi,
Kingis tama ayong amojong nakana.
nitapata nguvu wapi za kupata mtoto?
Nyai ni anyunea ngikilinga lu a ngide?
Nitaweza wapi ku maintain pregnancy yangu?
Nyai ni apedori ayong aanyun ngikilinga lu?
Mimi ni mkongwe kiasi hiki.
Atarai ayong akimata namojong.
Wakati mwingi Mungu amenena na mioyo yetu wapendwa, na tunaiangalia udhaifu wetu, tunaangalia mambo ambayo inatusurround, tunaangalia kwamba pengine hatuna pesa,
Ienene Akuj ka ngitai yok. Engolikisi ngoni apalagagu yok. Engolikisi ngakiro na kinyesinto. Engolikisi atamar kimamakar ngaropiyae.
tunaangalia wakati mwingine hatujulikani sana, wakati mwingine tunaona kana kwamba hatuwezi.
Engolikisi atamar nyikiyenio. Engolikisi atamar nyikipedori.
Bwana anataka watu ambao watakaomwamini, wao watakaomwamini yeye, awatimizie kusudi lake.
Esaki Akuj ngitunga lu enupito. Esaki ngitunga lu enupito ngesi. Tosubakina ngakiro na esaki ngesi.
Mimi katika maisha yangu nimeamini ya kwamba kila mmoja ambaye amewekwa katika ulimwengu huu kuna nafasi yake, kuna jambo ambalo Mungu anataka kulitimiza.
Anupit ngesi anakiyar keng. Itwaan daang ni ewaak Akuj nakopit. Eyei alolom keng. Eya ngakiro na esaki Akuj asubakin.
Sisi hatukuja hapa bure.
Nyikiponit neke pas.
Mungu ana kusudi letu.
Eyakar Akuj ngarekineta.
Hata kuwa kwetu katika kanisa hili, hatujakuja tu ili tuonekane.
Tani aponere ngoni neke. Nyikiponit edodiunos.
Bwana ametuleta akiwa na kusudi, na kusudi lake linaenda kutimilika.
Kiwaakinit neke kotere ngarekineta. Elosi asubakin ngarekineta keng.
Oh, kusudi lake linaenda kutimilika.
Elosi asubakin ngarekineta.
Ninasema tena, kusudi lake linaenda kutimilika.
Elosi Akuj asubakin ngarekineta keng.
Bwana Yesu asifiwe.
Ekiro a Akuj kipuroe.
Mungu ni mwaminifu.
Arai Akuj naajokon.
Katika Isaia 55 mstari wa 11.
Akitabu na Isaya ngina.
Utaandika chini, utaenda kusoma.
Igiri iyong toloto toswam.
Anasema neno lake litokalo kinywani mwake hakuna wakati huwa linamrudia bure.
Bala akiroit keng. Na ebunit anakituk anakang. Nyebongokini ngesi pas.
Anaponena jambo ni sheria, neno lake linatimiza.
Alimu ibore. Arau jik akiroit na atiaku. Arai akiroit keng. Esubakini.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ekiro a Akuj kipuroe.
Nataka kukunenea asubuhi ya leo ya kwamba haijalishi situation ambayo uko,
Asaki katolimok iyong itwaan. Nyesaki akiyen ngakiro na itorit iyong.
hakuna jambo ambalo ni zito mbele za Mungu.
Emam akiroit na egogong anakonyen a Akuj.
Na tumeona Mungu akifanya, tuna ushuhuda mwingi
Nakingoliki Akuj ngakiro na asubaki.
katika hata maisha yetu.
Alotooma akiyar yok.
Labda katika kiwango na mahali umefika, huwa unajiangalia nyuma, unashindwa ni mimi.
Ni inang iyong tokona. Kingolikin kolong kilemuna iyong Akuj.
Unajiangalia unasema kweli ni mimi?
Ayong mono dir itwaan enia.
Ni kwa sababu Mungu ni mwaminifu.
Kotere arai Akuj naajokon.
Yeye akinena kwamba amekubariki, hiyo sio jambo la kubahatisha.
Alimu atamar kapiari. Meere akiroit nabo na ichana iyong.
Wakati mwingi tunaponena maneno haya kubarikiwa, kuna watu hutuangalia na wanasema kwamba sisi ni kunena tu.
Nakienea akiroit na apiaro. Kingolik atamar iyanete cha esi pas.
Huwa tunanena maneno ya baba yetu.
Iyanete cha esi ngakiro kus pas.
Baba yetu akisema kwamba anakubariki, hakuna awezaye kuingia mahali pale.
Atama Akuj kapiari. Emam itwaan niretakini.
Hayo sio maneno tu ya kukusisimua, lakini ni maneno ya kweli ya kwamba neno lake likitoka kinywa chake, ya kwamba haliwezi rudi bure.
Meere ngakiro cha na iyenio. Arai ngakiro na ateni. Alimu Akuj akiroit. Atamar nyebongokini ngesi pas.
Lazima litafanya kazi ambayo amelituma.
Esubakini loger lo alimu ngesi.
Bwana asifiwe sana.
Ekiro a Akuj kipuroe.
Na hii mimi inanitia moyo sana mpendwa.
Kainak ngesi ibore ni ekitau.
Jumapili kama ya leo inanitia nguvu sana kujua ya kwamba yale yote Bwana amenena ni lazima atakuja kuyatimiza.
Ajumapili kama na. Kainak ngesi etau. Atamar ngakiro na iyeni Ekapolon. Esubakini.
Wakati tulikuwa hapa katika anniversary, Mungu alikuwa akitunenea kutoka Isaia 60, Isaia 60 mstari wake wa 15.
Na ayakar ngesi na akwaar na akinumunum. Etani eyeni akiroit a Akuj anakitabu a Isaya.
Na alikuwa akituambia kwamba anaenda kubadilisha mambo yote.
Elosi akilokonyo ngakiro daang.
Mahali ambapo panaonekana sio pazuri, alisema kwamba atabadilisha.
Ni emam niajokon. Abala asubakini.
Akasema atabadilisha chuma hata iwe dhahabu.
Alokony ngesi achuma. Tarau nabo egold.
Oh, Mungu wetu anaposema jambo ni lazima atatimiza.
Na elimuni Akuj yok. Esubakini.
Ninajua tunaenda kubadilishwa katika jina la Yesu.
Elosi Akuj akilokonyo ngoni kotere ekiro a Yesu.
Najua unaenda kubadilishwa katika jina la Yesu.
Elosi Akuj akilokonyo ngoni kotere ekiro a Yesu.
Labda ujumbe huu ninahubiri sio wa wakati wako.
Atatami ayong akiroit na meere tokona ngoni ekon.
Labda ni wa wakati wako.
Kori arai ekon.
Lakini Mungu hawezi wachilia neno lake bure.
Imiekini Akuj akiroit keng pas.
Analiwachilia akiwa na kusudi.
Imiekini eyakar akiroit.
Haleluya.
Ekiro a Akuj kipuroe.
Tuko pamoja kweli?
Erai teni.
Tuko pamoja kweli?
Kirukit ngoni apei.
Pigia Bwana makofi kama tuko pamoja.
Taramak Akuj ngakan.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani ambayo Mungu ameahidi sisi.
Anupit na akiyanak ngoni Akuj.
Imani ambayo Mungu ametuahidi.
Anupit na kichikak ngoni Akuj.
Ni ya ajabu.
Arai naapolon.
Kuna umuhimu wa kumwamini Mungu.
Eyei jik ateni iyong akinup Akuj.
Kuna umuhimu wa kuwa na imani.
Eyei akinup iyong Akuj.
Katika Mungu ambaye ana uwezo.
Akuj na eyakar ngikilinga.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ekiro a Akuj kipuroe.
Imani kama vile imeweza kuambiwa katika kitabu cha Wahibrania 11.
Anupit na alimu akiroit a Akuj anakitabu ana alimu ngesi.
Imani ni jambo ambalo Mungu huliangalia zaidi.
Arai anupit ibore ni etee Akuj.
Na Mungu wetu anapoahidi,
Na elimunio ichikakinea,
ni lazima atakuja kutimiza.
Esubakini loger lo echikak ngesi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ekiro a Akuj kipuroe.
Ukisoma katika Wahibrania kitabu cha Wahibrania 11.
Kisoma iyong Waibrania 11.
Ukifika huko nyumbani usome hiyo kitabu.
Kinang iyong nawi toswam.
Hiyo kitabu inafundisha juu ya imani.
Itatami kidiama anupit.
Huwa inaitwa Faith Chapter.
Arai jik akitabu ngina na anupit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ekiro a Akuj kipuroe.
Hallelujah.
Amen.
So ninashukuru Mungu ni kwa sababu tunapoangalia juu ya imani,
Na kingolikinea kidiama anupit,
tunaona Mungu katika imani mambo mengi yalitendeka.
Engolikisi ngitunga lukolong anupete ngesi tosubakin ngakiro naapolok.
Na ndio ninakuomba uende usome katika Waibrania 11.
Ngesi abalari Waibrania 11.
Utaona vile Mungu katika imani watu walivyofanyiwa na Mungu.
Ingolikini iyong anupit ngitunga lu anupete ngesi.
Utakuta hiyo imani ya Sara imeandikwa mahali pale.
Anupit ya Sara eyei neni.
Utakuta hiyo imani ya Abrahamu imeandikwa mahali pale.
Anupit ya Abraham eyei neni.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ekiro a Akuj kipuroe.
Na hiyo jambo la imani ni kitu cha muhimu.
Na anupit arai ibore ni apolon.
Nataka tuwe na imani ya kwamba hakuna jambo nzito ambalo Mungu hawezi tenda juu ya maisha yetu.
Echamakina ngoni atonupa atamar mam akiroit egong anakonyen Akuj.
Kama kuna mambo ambayo umeangalia umeona kama ni mlima, nataka nikuahidi ya kwamba leo Mungu ana uwezo wa kubadilisha hali hiyo ambayo ni mlima Na iwe jinsi unavyotaka.
Ngakiro na ingolik iyong atamar arai emoru, asaki atolimok iyong atamar akwaar kilokonyi Akuj ngakiro nguna. Na tosubakin loger lo isaki iyong.
Katika jina la Yesu.
Kotere ekiro a Yesu Kristo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
I want to encourage one of us, every one of us.
Kilimokinit ngoni daang.
Nataka tujitie moyo sisi wote.
Tarautu daang ngitunga lu tiak
ya kwamba tukiamini Mungu, imani yetu kwa Mungu, na tumwamini ya kwamba anakuja kutimiza, hata siku ya leo atatimiza.
atonupa Akuj, anupit yok ka Akuj, atonupa atamar asubaki Akuj Esubakini.
Tutakuwa na wimbo mpya katika vinywa vyetu.
Minia ewosi lo kiteteteni yok.
Ya kwamba yeye ni Mungu ana uwezo.
Atamar Akuj esubakini.
Ya kwamba yeye ni Mungu ambaye anabadilisha hali.
Atamar arai Akuj na ilokonyi.
Tukitoa ushuhuda wetu, Tutatoa ushuhuda ambao tuna imani ya kwamba ni ushuhuda wa tosha.
Atolimutu ngalimoreta. Atolimutu ngalimureto Anupit na alimor.
Bwana asifiwe sana.
Ekiro a Akuj kipuroe.
Leo nataka utazame changamoto ambazo umepitia.
Kingolik ngakiro na itorit iyong.
Na nataka uangalie shaka ambazo umekuwa nazo.
Kingolik ngichan lu kichanete iyong.
Kati yetu kuna watu wako na shaka chungu mzima.
Eya kiding yok ne, eya ngitunga lu chanasi ngitai yok.
Yaani kwa Kiingereza they are doubting. They are doubting.
Eya ngitunga lu chanasi ngitai kech.
Yaani hawaamini.
Nyenupito.
Hawaamini ya kwamba wanaweza toka kiwango ambacho wako.
Nyenupete atamar kipedori atorotokisi alobot.
Hawaamini ya kwamba wanaweza toka mahali wako.
Nyenupito atamar epedori Akuj kikeu kechi.
Hawaamini ya kwamba Mungu amewaita.
Nyeyenete atamar kinyara kech Akuj.
By the way, kuna watu wengi wako na shaka na uokovu wao.
Eya ngitunga lu chanasi alotooma anupit kech.
Yaani hata saa zingine anakaaga hivi anasema, "Na kweli mimi nimeokoka kweli?"
Ingita na iche ayong mono dir ayuuna.
Bwana asifiwe sana.
Ekiro a Akuj kipuroe.
Akijiangalia jinsi alivyo anasema, "Na kweli mimi nimeokoka?"
Na ingolikinor ayong mono dir ayuuna.
Nataka shaka hiyo itoke ndani yako.
Asaki ngakiro nguna topudosi anikon.
Uamini kupitia Kristo.
Akitorun a Kristo.
Kumwamini Kristo kama mwokozi wa maisha yako.
Akinup iyong Kristo Arai eketeyeranan a akiyar kon.
Umeokolewa.
Kiyuun iyong.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shaka ndio hufanya watu wakose Kumtumikia Mungu.
Akichana ngesi esubi ngitunga nyonupa Akuj.
Pia katikati ya changamoto hizo watu wanakuwa na shaka.
Alokiding nabo ngakiningeto dai esubi ngitunga nyonupa Akuj.
Mnakumbuka kwa sababu ya hizo shaka ambazo Sara alikuwa nazo,
Kitam ngakiro na etoriti Sara.
niliwapea hadithi vile alimuingiza mume wake katika dhambi.
Tolimo eger lo ewakini lokile keng togiwak lochan.
Shaka ilimuingia.
Kotere akurian na ayei lotau keng.
Mungu amewaambia kwamba watakuwa taifa,
Tabala bala Akuj araunete esi akopit.
lakini anafika mahali anajiangalia na kweli sisi kweli tutakuwa taifa?
Kingolik atamar kirauni sua akopit aloger kali.
Si mnakumbuka vile alifanya?
Sitamunito esi eger lo asubi.
Alijua kuwa na taifa ni lazima uwe na watoto.
Ayeni atamar arauni iyong akopit echamakina iyakar ngide.
Sasa yeye akajua mimi nataka niokoe huyu mzee wangu,
Kingolik ngesi ekile lo akimiato robo alorot kalo.
kwa sababu kwa sababu Mungu alimwambia atakuwa baba wa taifa.
Kotere ebe ebeyo bo ekile lo arauni apakeng akopit.
So acha hata apate mtoto na mtu mwingine tu,
Miainak ache beru robo tourik ngina.
ndio taifa hili likuje.
Kiatakinor robo akopit na loger lo ebeyo.
Unajua ni kwa nini watu tunaingia kwa makosa?
Alomak lokile keng lochan.
Ni kwa sababu ya kuwa na shaka mioyoni mwetu.
Kotere akichan etau keng kanya pe anupitor.
Saa zingine tunataka tukimbishe maneno ndio ifike kiwango ambacho tunataka.
Kisaki atosubakis ngakiro loger lo kisaki ngoni.
Bwana asifiwe sana.
Ekiro Akuj kipuroe.
Watu wengi wameingia katika problems ni kwa sababu ya kuwa na doubt na Mungu.
Kilomanari ngoni nakiningeto kotere akichan nape nyikinupitor.
Mungu kwa mfano amekwambia utabarikiwa,
Kotere ebala Akuj tokona ngoni iyong kapiari.
utakuwa na vitu fulani fulani,
Tosubi iyong nabo ngakiro ngache kama.
lakini kwa sababu umesikia sauti, nafika kiwango cha kudoubt ya kwamba Mungu anaweza fanya hivyo.
Na kotere irai iyong etoil keng. Atamar epedori Akuj asubakin.
Unaona mtu anajiingiza katika ufisadi
Toloma itwaan ngakiro nakationok.
ndio afike kiwango hicho Mungu alimwambia.
Tanang robo loger lo ebeyo kapiario.
Hiyo sio baraka.
Meere apiaro.
Itafika mahali na haitakuwa baraka.
Inangi iyong wache nyerauni apiaro.
Lakini mtu wa kungojea Mungu ni lazima atafikiwa na jambo ambalo Mungu anataka kulifanya.
Kidaru Akuj. Kidaru Akuj tosubak ngakiro na isaki iyong.
Nataka leo uondoe shaka katika moyoni mwako.
Asaki ayong akwaar na tolema ngaya.
Changamoto unachopitia
Ngakiro na itorit iyong nakapilak.
sio ambao Mungu hawezi kukutimizia.
Meere ngakiro nape nyepedori Akuj.
Sio ati kwamba Mungu hawezi kukupigania.
Meere nyepedori Akuj ajio iyong.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuna ushuhuda mwingi katika maisha yetu.
Kiyakar ngoni ngalimoreta kidiama akiyar yok.
Na hii ni kwa kila mtu ambaye amezaliwa na hii mwili.
Ani itwaan kadaang. Itwaan ni idounit itwaan.
Wakati mwingine huwa anataka vitu zifike mahali ambapo Mungu amemwambia anataka zifike kimawazo yake.
Esakene itwaan ngirwa daang ngakiro naajokak asubakini anikeng.
Na saa zingine anaingia katika hali ambayo ni ngumu kwa sababu anataka kufika kiwango ambacho Mungu alimwambia.
Toloma makiningeto nakaalak kotere asaki akinang niajokon.
Mungu anataka tumngoje.
Esaki Akuj adarutu ngesi.
Twende mbele zake na tuwe wakamilifu.
Atoloto ngaren keng. Atarata ngitunga lu asegak.
Narudia tena, tuwe wakamilifu.
Atarata ngitunga lu asegak.
Hatuwezi kuwa wakamilifu na sisi wenyewe.
Nyikirauni ngitunga lu ajokak ngoni ngilopechek.
Hiyo ndio kitu huwa mimi inanifurahisha.
Arai akiro nakitalakari.
Kwa sababu sio bidii zangu ndiye mkamilifu.
Meere ngikilinga keng atarauna itwaan niajokon.
Nitasema kama vile Paulo alivyosema.
Alimuni ngesi loger lo alimuni Paul.
Na sasa sio mimi ninayeishi.
Meere ayong lo ayari.
Anayeishi ni yule Kristo aliyekufa juu ya maisha yangu.
Itwaan ni eyari ani karai Yesu lokolong atoni.
Sasa sio mimi ninayeishi.
Meere ayong ayari.
Anayeishi ndani yangu ni Kristo.
Itwaan ni eyari ani karai Kristo.
Na kwa hivyo mimi ninajua kwamba nitakuwa mkamilifu.
Kotere asaki akitemokin.
Na nikiwa na Yesu lolote nitakalolihitaji ninaenda kulipata.
Ibore daang ni asaki. Kainakini ayong.
Sina doubt tena.
Emam anyangaya.
Ni kwa sababu nimempokea Kristo.
Kotere edia kolong Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ekiro Akuj kipuroe.
Wapendwa, unapompokea Kristo, sio tu kusema na mdomo, yeye huingia ndani yako na anakukamilisha.
Na idiare iyong Kristo. Meere tu akituk atamar ayuuna. Aloma tooma kon. Na kitorek iyong loger lo esaki ngesi.
Na ahadi zako zitafika.
Tosubak ngakiro nakolong kichikakini iyong.
Nikienda kumalizia wapendwa, nataka nikuahidi tu kitu kimoja.
Alosi arumor. Asaki achikak iyong akiroit apei.
Toa shaka zote maishani mwako.
Tolema ngaya alotooma akiyar kon.
Labda uko na shaka ni kwa sababu ya familia yako.
Ingaya iyong tokona ngoni kotere awi kon.
Labda uko shaka ni kwa sababu ya maisha yako.
Ichana iyong kotere eboot kon.
Jua ya kwamba Mungu Kwa wakati wake
Toyen atamar akwaar a Akuj.
atakuja kutimiza kusudi lake maisha yako.
Ebuni asubakini na esaki ngesi anakiyar kon.
Nimengoja miaka 20 Mungu atimize kusudi lake katika kanisa hili.
Edaru ngesi Akuj ngikaru 20 tosubak ngakiro na esaki ngesi.
Na hata sijachoka.
Eroko ngesi neburuna.
Abrahamu aliongojea 25 years
Abu Abraham kidaru 25.
ndio akuwe baba ya taifa, Ndio apate Isaka.
Taraun apakeng a akopit. Tanyuna Isaka.
Oh, sijui umengoja miaka ngapi, Lakini muda unakuja Na hata umefika.
Iyakar iyong ngikaru ngiai? Eponito ngirwa. Anang ekaru.
Mungu atimize kusudi lako maishani mwako.
Asubakini Akuj ngakiro nakolong
Ninatangaza anaenda kutimiza makusudi lake maishani yako.
Atamar elosi Akuj.
Ah, pokea kusudi la Mungu maishani mwako.
Elosi Akuj asubakin nakolong.
Jumapili ya leo ni Jumapili tofauti, ni kwa sababu ni Jumapili yako.
Elosi Akuj asubakin Kotere ekiro Tolema akurian.
Toa shaka. Bwana asifiwe sana.
Kotere ekiro a Yesu.
Toa shaka zote.
Tolema ang'aya.
Ukiwa kijana, toa shaka.
Irai iyong esorokit tojongo ang'aya.
Ukiwa mzee, toa shaka.
Irai iyong ekile tojongo ang'aya.
Mama, toa shaka
Iyong aberu tojongo ang'aya.
Moyoni mwako, Licha ya changamoto unachopitia,
Alotau kon. Tani kitorit iyong nakiminarengan tolema ang'aya.
Licha ya changamoto unazopitia,
Tani kitorit iyong lochan tolema ang'aya.
Toa shaka moyoni mwako Na utakuwa wa kuinuliwa.
Tolema ang'aya alotau kon. Kikeuni iyong Akuj.
Bwana Yesu asifiwe.
Ekiro a Akuj kipuroe.
Nataka ku encourage.